Tafadhali tembelea YouTube chaneli yetu kwa kuandika Busati TV Online.
Hebu Maalim Hassan, tuangalie hivi mke mwenye mdomo mdomo anaweza akawa akachukiwa na wakwe ama wifi ama mashemeji?
Yes. Yes. Kama mtu atakuwa na tabia ya mdomo mdomo, familia ya mume inaweza kumchukia kwa sababu yeye anaweza akawa chanzo cha fitina, na pengine kuna baadhi ya mambo si ya kweli akamwambia mumewe.
Ndiyo.
Na wakati mwingine kwa sababu ukweni mtu anatakiwa ina heshima mno, amheshimu mama mkwe, baba mkwe. Sasa kama una tabia ya mdomo, kuna siku utamjibu mpaka mkweo, kwa sababu mtu na mwanawe huna cha kumwambia. Inawezekana kuna tatizo dogo akakwambia tu, basi jitahidi mama mwenzio uende naye hivi na hivi na hivi. Kama mtu mwenye jeuri anaweza kwambia basi huyo mwanao kaa naye wewe basi. Na wanawake wengi wakati mwingine wanapokaa na wakwe zao, inafika wakati wanatukanana kwa sababu tu ya kukosa subra na hekima, kwa sababu wanasahau kwamba hata yule mamkwe wako na wewe ni mama yako. Pengine anayoyafanya huyo mkwewe ndio yale yale anayoyafanya mama yake toka yuko nyumbani, lakini kumvumilia tu kwa sababu huyu si mama yangu wa tumboni, ndio shida hapo, shida inapoanza. Natambua vile vile uwepo wa mama wakwe na mawifi na mashemegi wenye mdomo vile vile, na mdomo wao unaweza ukakutana na huyu mke wakampa maneno mabaya. Sasa kama kafundwa vizuri atavumilia, kama hajafundwa vizuri ndo pale panapoanza vita baina mke na wakwe na mashemegi.
Kwa habari mbalimbali zinazohusu jamii, usisahau kusubscribe, kulike na kushare Busati TV Online.